Leo imekuwa siku njema sana, tumejumuika pamoja na wajasiriamali hawa wanawake na vijana kutoka hapa, tumejifunza kwa pamoja, lakini vile vile tumeshare changamoto na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana sio tu kwetu sisi taasisi ya CRDB Bank Foundation, lakini na kundi zima la benki ya CRDB, fursa mbalimbali tulizonazo za kurahisisha ufanyaji wao wa biashara ndogo ndogo, lakini maeneo ambayo tunaweza kutilia mkazo ya kuongeza ubora wa bidhaa zetu, ukuaji wa biashara changa, kuongeza production ya vitu ambavyo tunavifanya kwa wingi zaidi, na jinsi gani tunaweza kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania kupeleka bidhaa zetu nzuri. Leo nimeshuhudia bidhaa nzuri sana zenye ubunifu ambazo zimetengenezwa na wanawake wa Kitanzania, na ninajua kuna wengi ambao wapo sio tu hapa kwenye maonesho, lakini pande mbalimbali za Tanzania ambao sisi kama taasisi ya CRDB Bank Foundation tuko tayari kushirikiana nao, na wakiwa sehemu ya TWCC ni rahisi zaidi kuwafikia, na pamoja na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya vikundi mbalimbali vinavyoongozwa na wanawake na vijana hapa Tanzania. Moja kati ya maeneo ambayo ni changamoto kubwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo ni uwezo wa kuweza kununua kwa wingi vifungashio ambavyo vinatoka nje. Kwa hiyo sisi tuna dirisha ambalo tuna support ufungashaji vifungashio ambavyo tunaweza kununua kwa wingi. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba biashara za wanawake zinajikusanya kwa vikundi, kwa sababu wale wenye viwanda kule nje wanatengeneza quantities kubwa sana. Sasa mama ambaye anatengeneza unga wa lishe hawezi akaweza kununua vifungashio 10,000 kwa wakati mmoja. Lakini tukiwa kwenye vikundi ambavyo vinafanya biashara ambayo inategemea vifungashio vinavyofanana, tunaweza tukajigawa zile quantity 10,000 tukagawa, kila mtu akachukua 2,000 mbili, kisha zikafika 5,000. Kwa hiyo kupitia programu yetu pia tuna hilo dirisha la kuweza kuwasaidia wanawake ambao wanafanya biashara zinazohitaji vifungashio vinavyoelekeana au vinavyoshabihiana, ili waweze kugawanyana na kupata vifungashio ambavyo vinauzwa na manufacturers ambao wengi wako nje kwa bei kubwa na kwa quantities kubwa zaidi.
Wakati huu wa Sabasaba ni fursa ambayo huwa pia tunaitumia katika kuhakikisha kwamba tunaunganisha wajasiriamali wetu na fursa mbalimbali. Kwa hiyo tunaunganisha wafanyabiashara na taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za urasimishaji biashara, mitaji na kadhalika. Kwa hiyo siku ya leo ni maalum kwa ajili ya CRDB na CRDB Foundation wako hapa kwenye banda letu kwa ajili ya kuhakikisha wanazungumza na wajasiriamali, kuhakikisha wanafahamu vizuri huduma ambazo zinatolewa na benki, ikiwemo programu ya Imbeju ambayo inasaidia upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo na wanaoanza bila riba. Kwa hiyo programu hii ya Imbeju kwetu sisi ni ya muhimu kwa sababu TWCC ni daraja la kuwezesha wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo mjasiriamali yote anayeanza ana wazo la biashara au hana kabisa wazo la biashara au ndo ana biashara bado ni changa, anapita hapa ili tuweze kumpika aweze kukua. Kwa hiyo tunapozungumzia ukuzaji biashara za wajasiriamali, ni lazima tufanye kazi na taasisi mbalimbali na hasa ambazo zinatoa mitaji rahisi na rafiki kwa wajasiriamali hawa wadogo ambao hawana vigezo vingi vinavyowawezesha kukopa moja kwa moja benki kwenye ambako kuna masharti makubwa. Kwa hiyo kupitia CRDB Foundation wanachama wetu wameendelea kunufaika na mitaji rahisi ambayo haina riba, lakini pia wanaipata kwa muda mfupi, kwa maana ya kwamba masharti pia yamepunguzwa kwa sababu wanakopa kupitia vikundi. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi kwa kushirikiana na CRDB Foundation tunatengeneza pia product kwa ajili ya wajasiriamali mmoja mmoja kupitia programu hii ya Imbeju. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa kuona kwamba wajasiriamali wale ambao wamekuwa kidogo wanaweza pia kunufaika na hii product. Lakini tunaposherehekea siku kama ya leo pia ni kuhakikisha kwamba tuna wajasiriamali wanahamasika kutumia fursa hii. Kwa hiyo CRDB wako hapa kuhakikisha kila mjasiriamali anayeshiriki, kitu cha kwanza anafahamishwa masuala mbalimbali ya usimamizi wa fedha, lakini pia anakuwa na akaunti rasmi benki kuhakikisha kwamba anaweza kutunza kumbukumbu zake vizuri na anaweza kutenganisha mapato yake na mapato ya binafsi au matumizi binafsi na matumizi ya biashara, na ili kuwezesha biashara zao kukua kwa urahisi. Kwa kwanza kabisa nawashukuru sana CRDB kwa kuendelea kutushika mkono, kuwashika mkono wajasiriamali wetu na kuwa sehemu ya ukuzaji na uwezeshaji upatikanaji wa mitaji jumuishi hapa Tanzania, kwa maana ya financial inclusion. Kwa hiyo CRDB wamekuwa kila siku wakija na program mbalimbali za kusaidia vijana, wanawake, na sisi kwetu tunajivunia ushirikiano wetu.
Mwaka jana tulisaini MOU hasa kuhakikisha tunawawezesha wajasiriamali kuweza kupata mitaji, lakini pia kuwajengea uwezo kwenda kwenye masoko ya kimataifa. TWC tunatekeleza programu inaitwa Twende Sokoni Afrika ambayo inawezesha wajasiriamali kushiriki kwenye soko huru la bara la Afrika. Kwa hiyo kupitia programu ile tunategemea wale ambao wanapata oda pia benki inaweza kuwasaidia kupata mitaji, kuharakisha wao kuweza kufanya biashara kwa urahisi.